Hata kidogo hii mizigo na mateso napitia, pombe milungi na mibangi, nitachoka na mimwisho tatumia. Nipunguze mawazo, niyapunguze mawazo, nipunguze mawazo, niyapunguze mawazo, mawazo, mawazo. Niyapunguze mawazo, mawazo, mawazo.
Lete basi na maji ya kunawa.
Ah, nyie mmeagiza supu sio?
Ni supu bana.
Sisi haunaga njaa ulivyo mdogo mdogo hivi.
Ndio maana unenepi.
Ngoja sisi tukande.
Lete maji ya kunawa.
Si. Iko sawa, iko sawa.
Nasikia rafiki yangu. Ndio maana unenepi.
Wewe mwache.
Kwani kula? Unafikiri ukila sana ndo unanenepa?
Unakunywa soda.
Hasa unaona kitu cha mafuta kama hiki, lazima uwe fat fat kidogo.
Vipi?
Yaani si tunakanda tu eti ndugu yangu.
Kweli bwana.
Yaani kama mtu unaweza
Huyu rafiki yangu huyu nzembe sana kula.
Mm. Kweli. Yupo serious na simu.
Ya kwako tu, vingine vyote.
Eti tunaagiza soda kweli? Ulikuwa uniambia na njaa, na njaa.
Hamna.
Alafu unakuja ukaagiza soda. Nikubebe. Ah. Mbona unacheka hivyo?
Nipo naenda kwenye matofali yangu bana. Jana siku ya mali. We Silas. Kumbe una akili kama hiyo? Kumbe mwanangu wewe ni mshenzi kiasi hiki. Yaani mwanangu nakupa kila siku hela mletee ubinti, kumbe wewe mwenyewe ndio unakula uloda. Ama kweli nimeamini binadamu hawafanani. Yaani wewe ni nyani, sio binadamu. Kumbe Silas uko hivyo. Sawa, haina shida. Si umeona umepiga mpunga wangu, umeona ni freshi, baridi barafu. Ila hatutamaliza, haina neno.
Kikofia na katibu wangu Helen, nimewaiteni hapa kwa jambo moja tu. Nilikuwa sijawahi kuona mtu anayeyuka kama upepo. Goshantare namuona kwa macho yangu hivi, anayeyuka anapotea. Alafu sasa cha kushangaza, Habiba alikuwepo, naona, lakini hajashtuka. Hicho kitu ndo kinaniumiza akili.
Kiongozi, huo ina maana ni uchawi. Cha kufanya ni kuitisha jeshi la sungusungu na kutimuliwa hapa kijijini. Au unaonaje mwenyekiti?
Ewa, sasa hiyo ndo point, kwa sababu nimewaona na macho yangu mawili. Labda ingekuwa usiku ningesingizia ndoto.
Hili swala umeongea point. Sasa ni mwendo wa kulifanyia kazi. Tuite sungusungu wakakamatwe mara moja. Tutaisha.
Sasa bwana Kikofia, we nenda, mimi nitabaki na katibu wangu, tutalifanyia kazi.
Haya mwenyekiti, inaenda.
Sawa sawa. Aya.
Haya.
Hivi Silas na bwana shemeji, hivi mnajua kila mtu ana chaguo lake?
No.
Yeah. Kila mtu ana chaguo lake na pia na uamuzi wake. Hatujakuelewa unamaanisha nini.
Hata mimi sijaelewa hapo.
Namaanisha kwa nini bikira akibeba mimba huzaa mtoto na akizaa mtoto humuita Emanueli?
Naona soda imekuwa tamu sana. Eh? Mpaka tumeanza kuwakumbuka na mabikra. Tunakoelekea tutakumbuka hadi wafu sasa.
Hawa wafanyao maovu hupotoshwa na maneno ya kujipendekeza. Chaguo langu, narudi nyumbani, tutakutana. Mungu pamoja nasi.
Bwana shemeji, tusikate tamaa. Huu mwenzetu hatujajua ameingiliwa na nini, lakini kwa kuwa tumemaliza kula, naomba tuendelee kufanya kazi, tukamtafuta dadangu.
Silas rafiki yangu. Yaani ni bora nimekuona ukiwa kwenye hali kama hii.
Niambie.
Unajua muda mwingi wewe unakaaga umelewa tu. Kwa hiyo kuna mambo nashindwa hata kukuambia.
Katika vitu ambavyo sivipendi ni kuzungumzia starehe zangu.
Nimegusa swala zima ambalo wewe unalifagiliaga kwenye akili yako. Tayari tulishakosana. Basi samahani ndugu yangu, tusikosane, tusifokeane.
Ah, umenikera bwana.
Yaishi. Ila sasa mimi na jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Kuna huyu msichana kwa mama kwa mzee Ali yule. Yule msichana yule nani si anaitwa Esther.
Kale kafupi.
Ha, umemjueje?
Namfahamu yule binti.
Sasa sikiliza. Huyu binti bwana huwa nampenda, lakini huwa anashindwa kumwambia kila nikikutana naye. Mapigo yanahama.
Domo zege hilo. Unashindwa kuongea na mwanamke? Unaogopa nini?
Sasa unanitukana sasa.
Ah, mimi nakwambia.
Nisikilize, ungenisikiliza basi nikamaliza ya kwangu.
Haya, ongea sasa.
Mpango wangu mimi ni kukutuma wewe uende kwa kale kabinti ukanikoadie ili kanikubali mimi.
Rafiki yangu unanichekesha sana. Mwanaume mzima unashindwa kumfuata tu ile binti. Eh?
Ndugu yangu, wewe si kama unaenda useme, kama hutaki useme.
Ah, vipi tena? Naenda.
Hayo ndo mambo sasa. Sio kuanza kunicheka, unanicheka.
Yaani mimi niwe kuadi kabisa. Ha. Hii haiwezekani. Choma mara moja. Esther, mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh.
Niambie.
Ah, kwanza samahani. Hapa nimekaa muda.
Ndio.
Nilikuwa nimekusubiri wewe.
Bila samani.
Kukaa kote hapa nilikuwa nikusubiri wewe. Nina jambo moja tu nataka nikwambie. Ni kwamba mimi nakupenda. Nahitaji uwe mpenzi wangu, afu nataka nikuoe kabisa uwe ndani kwangu kama mke wangu. Unaonaje hapo?
Nilikuwa najua unanitia kitu cha maana. Kumbe ni ushenzi kama huu. Kama unanipenda si uje nyumbani unichumbie wewe vipi?
Esther, sio hivyo. Mimi kukusubiri hapa ni kwamba tuyajenge kwanza mimi na wewe. Baada ya hapo ndio nitakuja nyumbani. Eh? Naomba unielewe mamangu eti. Sawa Esther?
Basi sawa. Ila usije ukawa umenitamani tu. Njoo nyumbani ujitambue.
Vipi tena?
Hamna. Unajua umenikuta ndo najiandaa kuondoka bwana. Niende nyumbani. Ehe. Mwaga sera.
Kwanza nimefurahi. Kwanza nimefurahi.
Ndio. Kama umefurahi wewe, mimi nitafurahi zaidi.
Ndio hivyo sasa.
Ehe. Mwaga sera.
Yule dada nimeongea naye. Yule dada bana anakupenda sana. Kwa sababu nimefikisha tu zile taarifa. Nilipomwambia kwanza akashikwa na butwa akaanza, "Ha! Mimi.
Kumbe mimi mzuri bwana. Kumbe nilikuwa nimechelewa mwenyewe tu.
Tatizo lako wewe muoga tu. Shida yako wewe ni muoga."
Ehe. Sasa sikiliza, mwaga sera sasa.
Ah, lakini kaniambia kitu kimoja. Anahitaji hela shilingi 20,000.
Anahitaji hela.
Eh, anahitaji 20,000 tu.
Mbona hela sio kitu? Hela sio kitu.
Kumbe umejipanga?
Sio kujipanga tu. Yaani sio kujipanga tu. 20,000 tu mimi nishinde 20,000. Sikiliza.
Naona uko serious.
Yaani niko serious na hii kitu. Unaiona hii?
10,000.
Unaiona hii?
10,000.
Unaiona hii?
Kaomba 20,000 tu.
Nisikilize sasa, yani kwa fulani ilionao shika kwanza.
Ni kwamba 20,000 tu kaomba.
Ah.
Eh, sasa changu chako chako changu.
Kwa wewe hutaki chochote? Haya.
Sasa kwa hiyo ya nini mimi?
Basi hamna shida.
Wewe rafiki yangu sana yani.
Hamna shida.
Eh.
Haya. Vipi tena unazitamani?
Basi ngoja mimi niende nimpelekee.
Haya bwana. Wewe mpelekee. Kamwambia hivi, yeye nitamnunulia yale madela yale yaliyotoka siku hizi, yaliyotoka siku hizi yale.
Eh.
Atang'aa. Wewe nenda bwana kaka.
Atatamba hapa kijijini, au sio?
Mpeleke taarifa. Tena sasa leo hata usingizi sidhani kama ataupata vizuri.
Eh?
Eh bwana wewe. Unaniumiza. Unaniumiza.
Muumia tena wakati
Bwana shemeji.
Tuendelee kula, tuendelee kula, tuendelee kula. Kula kula.
Umechanganyikiwa. Twende bana. Wewe naye shemeji bana.
Pumzika kidogo, hii mizigo na mateso napitia, kwamba milongi na mipango nitachoka na mwisho tatumia.
Nyanyuka bana twende.
Nipunguze mawazo, niyapunguze mawazo, nipunguze mawazo.
Unashangaza. Kwa jamaa wangu sasa hivi umeamua kunyoa kabisa kwamba umebadilika, sio?
Alafu nikajua kwamba mimi niko na wana watanisupport katika mambo yangu. Cha kusikitisha mnaanza kunicheka tena.
Unachekesha.
Oh. Nimekuwa comedian eti. Nilikuwa nafikiri kwamba niko na wana washikaji zangu, hata kwenye matatizo tutakuwa wote pamoja. Nimekamatwa, hata ile kuja kunisalimia tu selo hakuna. Sidhani kama kuna sababu ya aina yoyote kuendelea kukaa na kundi kama hili. Kwa hiyo
Nasikia amani. Masela wakati tamaa ndugu yangu. Kukamatwa huko ni kawaida tu. Mbona mimi nimekamatwa sana?
sikilize. Sawa, kukata tamaa hakutakiwi, lakini nimeona hakuna faida ya aina yoyote. Bangi haisaidii kitu chochote, na mimi mpaka dakika hii nimewaza bora kurudi nyumbani.
Mzee wangu mimi nimekuja. Nafikiri nimekuja humu mjini nina siku kama 4 nimo humu. Lakini nimeona ni vizuri zaidi nije kukutembelea mzee wangu, na hivi ninavyozungumza napita kukuona hivi narudi wapi? Kijijini.
Ubebe ng'wana one olaniwa ni nani? Eh? Yani umayo wako paka nose okinga kuwela lutiza nokunigesha. Ihaha na wiza nakuwila ung'wenhe ung'winga one hakaya. Ung'wana ngosha atatolagwa akatolaga wenha hakaya. Lelo ubebe olemela kwipala lya bukwiyo. Hivi ulinegene kubebe? Ihaha na oiza lulu wiza kunigesha wizila kalika hena. Kinulu ni otizile duhu. Eh? Wiza kuchoba lika hena ningilage.
Baba, maneno uliyozungumza yamenichoma sana mimi. Na nimejifunza kupitia makosa yangu. Baba, naomba unisamehe. Nitafanya hivyo unavyotaka wewe. Please baba, usinilaani. Maana unazungumza maneno yananichoma kwenye moyo wangu. Nahisi kama unanipa laana sasa. Baba yangu nisamehe. Sitorudia tena makosa.
Ng'wana one amenzolo kiteka gatayolagwa na amenzolo gazulila shati kukoka ukoke. Unene jitale ukunibona kihana likoyakoya henaha ng'wenhaga ung'winga one.
Baba, usizungumze maneno ya kunilaani babangu. Naomba unisamehe.
Ng'wana one ulizuma omala kuzung'wa na mayu yoko uyo ozumalika. Lili jitale unene nalilomba ukang'wenhe ung'winga one iza nambīlīje hakaya henaha ningilage.
Sawa baba, nitafanya kama ulivyoniambia. Mimi wacha niondoke.
Nataka urudi tena Mamboi.
Yaani kule nilikofanya timbwile, nataka nirudi kule kwanza. Nimewakumbuka masista, isitoshe nimekumbuka makaburi ya wazazi wangu. Kwa hiyo haina maana kuendelea kukaa na vitu ambavyo havina maana kabisa.
Huoni kama
Kwa hiyo wana hawa vipi, mnawajua?
Mke wangu.
Dada.
Alafu nyie unamjua huyu?
Mbona unawashika vipi?
Kaka, huyu ni dadangu mimi. Alafu huyu hapa mume wake.
Vipi blaza, mbona unanisukuma?
Oh. Kumbe ile siku nakukuta kwa mwenyekiti umepigwa unatoka na damu, ndio alikupiga huyu?
Ni huyu. Alikuwaga mume wangu. Ila kwa sasa.
Ngunila, why does you love my wife?
Shemeji bana, punguza jaziba bana. Bwana shemeji, uspaniki basi, uspaniki, uspaniki,
Oh. Mwacheni,
Mwanangu.
Ndio.
mwacheni.
uspaniki.
Naomba unisikilize.
Sitaki dharau.
Nisikilize kwa makini basi. Si kila jambo unaloliona ni wakati wake. Na sio kila mtu unayemuona amesimama na mwanamke ujue ni mpenzi wake au ni ushamba.
Acha dharau.
Kaka, samani lakini maneno makali hayo.
Oh.
Nitakufanya kitu kibaya wewe.
Basi mkeo huyo hapo.
Shemeji.
Mwanangu, mbona hizo hizo?
Dogo, dogo, acha masiara dogo.
Niache vipi? Unanijua mwanangu, unanijua kwani?
Dogo, dogo.
Acha zako mwanangu.
Oa.
Nyie vipi? Hebu niache.
Sikiliza mke wangu, sikiliza mke wangu.
Naombeni mniache. Alafu wewe si ulinipiga kidogo ni wewe. Ningekufa, ungeniita wapi mke wako? Alafu na wewe si mlinifukuza nyumbani? Eh? Mlinikataa kabisa nyumbani. Sasa hivi tena nimekuwa ndugu yako. Naombeni mniache.
Dada.
Mke wangu. Mke wangu.
Hivi wewe utachoka lini kuonea watu?
Hivi kama nimeweza kuwaua wazazi wangu ili niweze kupata urithi wa mashamba, nitashindwaje mimi kuwamaliza nyie wasaliti ambao mnaweza kunisaliti?
Hivi unafikiri ni pesa tu ambayo inatumiwa vibaya? Hata akili nayo unaweza ukaitumia vibaya. Kwa wewe una matumizi mabaya ya akili na mwisho wako umefika.
Msukule wangu mlibahatika kumrudisha duniani na sasa huyu hapa nampeleka ndani, na mwenzio ulibahatika kumkimbia naye yupo ndani. Sasa zamu yako imefika, peleka taarifa kwa mkuu wako.
Hivi mwanaume una matatizo gani?
Mke wangu, umefikia hatua ya kuanza kunifokea mimi? Umechanganyikiwa au?
Chaguliwa na wanakijiji kusimamia kazi za kijiji au umechaguliwa kusimamia uchawi?
Masuala ya kuingilia kazi yangu sitaki kuyasikia tena. Nipo kwa ajili ya kusimamia raia na mali zake. Na hili nitasimama kidedea pamoja na katibu wangu na jeshi langu la sungusungu ili kutokomeza uchawi wa hiki kijiji.
Basi mme wangu, ila kuwa makini, mchawi hafuatiliwi. Mengine mme wangu, huu unapotezea potezea tu.
Nishakuelewa mke wangu. Ila kuyeyuka yeyuka ili bado naniumiza kichwa.
Kijana, kumbe wewe mchawi. Kijana, naona umekumbuka makaburi ya wazazi wako, na kwa kitendo ulichonifanyia ulionyesha ushupavu sana. Kwa sasa nafikiri utakuwa mkulima mzuri sana mashamba yangu.
Uchawi wako umekuwa kuonea watu ambao hawana hatia. Hautofautiani kabisa na tajiri au nyanyasa maskini. Utaacha lini?
Naona umeleta seti mpya. Si wahitaji nyiwe wa chumba, namtaka mkuu wenu. Mbona anajificha na angali alinizalilisha? Na kama aliweza kurudisha msukule duniani, kwa nini ajifiche?
Na huyu lazima awe mkulima wangu tu.
Tuko pamoja na wewe na wala usiogope. Na hii kazi na dada yako anaifanya. Binti, umenifanya ujue upande wangu wa pili. Mmechaguliwa kutumikia wananchi au mmechaguliwa kufuatilia wachawi? Mwisho kukanyaga kwangu. Mambo yenu muwe mnayamaliza huko huko, na hii iwe siri.
Lakini huyu si ni mke wa mwenyekiti?
Ndiyo, ni mke wa mwenyekiti, lakini pengine nyie ndio mmewachokoza. Wachawi hawafuatiliwi, na kama mmewachokoza mwache.
Dada, mi kazi ya ukatibu bora niache kabisa, maana
Action!
Pause.
Pause. Kaza. Usihame.
Acheni masiara basi.
Usihame. Mpati, una matatizo. Kifua chote hicho kamwili kadogo hivyo.
Ezogore kama gole bocha.
Action.
Umechaguliwa na wanakijiji kusimamia shughuli za kijiji.
Rudia.
Rudia.
Umesimamia tena.
Serious.
Anza.
Hautofautiani kabisa na tajiri anayenyanyasa maskini. Utaacha lini?
Haya, reka kuzo mwisho baadaye.
Action.
Hautofautiani yani babi.
Hautofautiani kabisa na tajiri anayenyanyasa maskini.
Action.
Hautofautiani yani kabisa.
Action.
Kwa najua unaniitia kitu cha maana, kumbe nilikuwa na
Kumekucha. Haya, serious. Usihame.
Haya.
Serious.
Sasa msinicheke nitahama kabisa. Oh.
Haya, serious.
Yaani najisikia naumwa. Samahani, lakini kwa leo mtanisamehe.
Serious.
Haya, nishakumbuka.
Manjonjo basi.
Serious. Action.
Wachawi huwa hawafuatiliwi.
Kumekucha. Kumekucha.
Usikatoe.
Serious basi, kuwa serious.
Usikatoe hapo. Kachi.
Haya, kuwa serious. Bahusika.
Toka mnacheka.
Bahusika. Action. Nitakugongesha. Kuwa serious, alafu mdomo wako ulambe lambe huo. Serious. Bahusika. Action.